Nimekuja hapa medical, niko na mgonjwa hapa ward 2. Sasa kwa upande wangu, pande hii SHA, mimi nikusikia nimesikia, lakini sijakata. Kuna uncle wangu ambaye ametangulia kukata, so nilikuwa nataka nipate information kutoka kwake, lakini naona vile ameniambia hii SHA inafanya kazi. Yeye ni mtu anafanya kazi Spinet, na ameniambia kwamba hii SHA inafanya kazi.
Nilikuwa nimekuja kwa biopsy, yani ya mguu ifanywe, itolewe nyama alafu ipelekwe kwa lab. Alafu wakasema ati SHA haijafika huko na ichukui na ilipi, na nilikuwa nimepewa fomu kutoka kwa SHA office. Sasa ninaenda tu bila hata kutibiwa.
Je, ni mara ya kwanza kukuja hapa ama umekuwa ukikuja kupata hiyo matibabu?
Si mara ya kwanza. Niko karibu mwezi mzima sasa.
Na sasa vile wamesema ifanyi, utafanya nini sasa kutoka sasa?
Sasa nitangoja, alafu nitangoja kwa sababu sina wakati huu pesa hizo, lakini nalipa kwa SHA. Na nime already have registered. Na nilikuwa na fomu niko nazo hapa. Sasa wakasema ati hawawezi.
Na nimeathirika sababu sasa kama ni huduma hiyo sitaweza kupata kwa leo, ili hadi wangojee system yao iamuke. So hiyo tayari nimeathirika. Yes. Au nimeweza kupata kwamba yangu imekuwa activated, inaweza nisaidia, but imelapse, wanasema imelapse, itapick baadaye, wanangoja. Wanasema hata jana ililapse hivyo ikarudi asubuhi na bado imelapse leo, so wajui hata wanangojea, hata wako on waiting, lakini wako tayari kuhudumia watu. Wale wahudumu wako very ready to serve, but ni system pengine improviwe.
Na hiyo kulapse unamaanisha namna gani kwa wale ambao hawaelewi?
Yani ni kama sasa wakifeed anything, any information ndio wapate wakati una apply for assistance, haiendi through, so wako on waiting. Ni kama haina net ya SHA.
Na hiyo ni huduma
Huduma ya SHA bado iko inatakana improviwe juu haiendi faster. Ni kama sasa hii line ya zenu unaona ikidelay. Sasa watu wana prefer Safaricom inaenda haraka. So inatakana waangalie maybe kitu kama inaitwa nini? Wi-Fi inasikiaga inaitwa ingine
Sister, nifunikie hapa kidogo kwa kamera.
others.
Ndio.
Waangalie venye wata improve hiyo nini updation yao ya ku process. Wanasema inazunguka tu. But they are willing to help.
Na wewe kama pengine patient ulikuwa unataka kupata hiyo service, unaathirika namna gani tangu wakati ulikuja hapa hadi sasa?
Na nimeathirika sababu sasa kama ni huduma hiyo sitaweza kupata kwa leo, ili hadi wangojee system yao iamuke. So hiyo tayari nimeathirika. Yes. But tuna hope ikitengenezwa, serikali ikichukua maanani improve hiyo internet yao ili tuweze kusaidika vizuri. Yes.
Na ujumbe wako kwa serikali ni gani? Ungependa watilie nini mkazo?
Watilie mkazo upande wa hiyo internet. Sijui ni upande gani, but upande ya system haiendi through. Yani uko active, but sasa wale wahudumu wakitaka kuserve wa feed hiyo request yenye tunaomba, kama sasa nilikuwa naomba MRI. So wakitaka kufeed, daktari amejaza kila kitu, but sasa ili wapate hiyo request yangu ikuwe successful haiendi. So serikali wangetilia maanani hiyo huduma ikuwe ikikuwa faster. Hao watajua upande gani, but inashinda hata wenye wanahudumu. So tuwezi sema wale wahudumu ni wabaya, but hata hao iko beyond their uwezo wao.
Je, na pia wananchi wengi ni kwamba ni kama hawajaelewa maana ya SHIF na SHA. Nafikiri ni kwa nini?
Wajaelewa, lakini ni kama tu kutoka kwa NHIF watu waende kwa SHA, but ni kama huduma moja, ingawa sasa imetengwa ni tofauti kidogo, but ni huduma moja. But wenye walikuwa kwa NHIF maybe wahimizwe waende hata kama ni kwa cyber ama hospitali iko karibu, wajiandikishe. Ni kama kujiandikisha upya. Yes. Wengi wanaambiwa ati wamekuwa nini transferred to SHA, but ukienda kule unakuta umeandikiwa umekuwa transferred, but ukienda kule unakuta uanze tena upya, Usubmit document zako, birth certificates, ID yako. So hiyo transition ni kama haikuenda vizuri. So ni kama Wakenya wajiandikishe, ni kama kujiandikisha upya. But kitu kizuri ni ukijiandikisha leo, wanasema kuanzia the other minute itakusaidia. Sasa wakati unaambiwa itakusaidia ni sawa, but wakati wale wahudumu wanatuma request haiendi, haiendi. So hiyo ndio changamoto.
Kwa vile umejisajili kwa hiyo SHA na SHIF, je, kuna tofauti kubwa na NHIF ama inakaribiana? Kwa vile ulikuwa umejiandikisha pia pale kwa NHIF.
Siwezi sema sababu kwa hii huduma yenye nilitarajia ya kwanza sijapata, na nimeambiwa system haifanyi kwa sasa, so hadi nionje huduma ndio nitasema. Kwa sasa niko on waiting. Ndio.
Asante sana.
Yes, asante.
Nilikuwa nimekuja kwa biopsy, yani ya mguu ifanywe, itolewe nyama alafu ipelekwe kwa lab. Alafu wakasema ati SHA haijafika huko na haichukui na hailipi. Na nilikuwa nimepewa fomu kutoka kwa SHA office. Sasa ninaenda tu bila hata kutibiwa.
Je, ni mara ya kwanza kukuja hapa ama umekuwa ukikuja kupata hiyo matibabu?
Si mara ya kwanza. Niko karibu mwezi mzima sasa.
Na sasa vile wamesema haifanyi, utafanya nini sasa kutoka sasa?
Sasa nitangoja, alafu sasa nitangoja kwa sababu sina wakati huu pesa hizo, lakini nalipa kwa SHA. Na nime already have registered. Na nilikuwa na fomu niko nazo hapa. Sasa wakasema ati hawawezi.
Ni kwa nini wanasema haiwezi? Haiko kwa system ama namna gani?
Ati wachukui, ati ukienda kwa hiyo nini, kwa biopsy kutoa hiyo nyama unalipa cash. Halafu kupeleka kwa lab tena unalipa cash. Na tukiandika pale inaonekana Miro Surgical na nini yote iko kwa nini, kwa SHA. Na bado wanakataa.
Na vile unasema si mara ya kwanza kutibiwa. Mbeleni ulikuwa unatibiwa, unaweza kutibiwa?
Ndio nilikuwa nikitibiwa. Hata SHA ilikuwa kwanza imelipa kwa Echo. Walikuwa wamenilipia kwa Echo. Yeah.
Na sasa ni vipi sasa haifanyi? Je, ni zile huduma ambayo ilikuwa unadhani itaweza kucover na SHA ndio haifanyi ama namna gani?
Ndio wanasema ati hawajafika kwa SHA, SHA haijafika huku ili walipe.
Na kwa sasa umejisajili already?
Na already I'm a member. Yes.
Haya, sawa. Tujulishe tu majina yako.
I'm Joseph Dongo Murage.
Ndio.
Yes.
Na ulikuwa umekuja kuhudumiwa?
Nilikuwa kujihudumiwa.
Wapi?
Hapa PGH.
Wapi Nakuru?
Nakuru, yes. Yes.
Unaambiwa namna gani?
Ati nilipe cash.
Pesa ngapi?
This 3500. Na already mimi ni member wa SHA. Yeah.
Na je, unafikiri kwamba hiyo huduma ulikuwa unatarajia kwamba SHA imecover?
Hiyo ndio ilikuwa imecover.
Ndio.
Na sasa nikifika huko na fomu wanasema hapana, haijafika huko.
Kwa majina naitwa William Leitich, ni mkaji wa Nakuru West. Nimekuja hapa medical, niko na mgonjwa hapa ward 2. Sasa kwa upande wangu, pande hii SHA, mimi nikusikia nimesikia, lakini sijakata. Kuna uncle wangu ambaye ametangulia kukata, so nilikuwa nataka nipate information kutoka kwake, lakini naona vile ameniambia hii SHA inafanya kazi. Yeye ni mtu anafanya kazi Spinet, na ameniambia kwamba hii SHA inafanya kazi. Sasa nilikuwa nangoja yeye akishamaliza niende upande yake anipe hiyo simu yake tu download kwa simu, hata mimi ni register. Hayo tu ndio mimi nitasema mbele.
Na umeweza kuelewa namna gani hiyo SHA na SHIF? Unaielewa kama inamaanisha nini?
Hii SHA sijui wamesema sijui social sijui what. Si ni ile walichange jina, lakini ni ile nini ya serikali ambayo ilikuwa huwa inasaidia watu wa chini. Sasa watu hawajaelewa, kuna watu wengi hawajaelewa. Sasa wakipata watu wakuja mashinani wafunze watu hii SHA inamaanisha nini. Tuliposhift kwa ile sasa majina imekuwa mingi, iko SHA, iko SHI, sasa huwezi jua gani ni gani. Lakini kwa hayo yote tunajua kwamba bila mjomba ameniambia hii kitu inafanya kazi. So tunangoja yeye amaliza kufanya hiyo mambo yake, ni alafu Mimi mwenyewe nitaingilia. Asante.
Je, unafikiri ni kwa nini wananchi wengi hawajaweza kuelewa maana ya SHIF na SHA?
Wajapata mtu wa kuwaeleza. Wanatakana watu wenye wanahusika na hii wakuja mashinani. Wakishakuja mashinani wafunze watu hii kitu inaenda hivi na hivi na hivi. Yes.
Na je, wewe umesema utajisajili wakati upi?
Sasa nilikuwa nangoja hii mjomba wangu amalize, alafu kuna maswali nilikuwa nataka nimuulize anionyeshe jinsi amefanya. Baada ya kumaliza ndio mimi nianze na hata mimi niandike familia yangu yote. Yes.
Na je, kwa hii SHA na SHIF na pia ile NHIF ya zamani unaiona ikiwa namna gani kwa sasa?
Yeye ambile ameniambia hii ya saizi iko mzuri, najua naye kitu ikitoka ikivunjwa haraka na labda kompyuta haijafanya. Wakati kompyuta itashika laini, mambo itaenda tu mzuri. Ni labda kuna shida tu ya makompyuta, na unajua tena watu ni wengi. Si ati watu ni wachache, watu ni wengi. Ndio maana si nasema tutafuata tuangalie. Hii mambo si mbaya. Kwa upande wangu naona si mbaya, ni mazuri. Asante.